Breaking news, habari za kusikitisha ni kwamba tumepokea taarifa kuwa aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amefariki dunia. Job Ndugai ni mwanasiasa wa Tanzania ambaye aliwahi kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Novemba 2015 hadi alipojiuzuru Januari mwaka 2022. Alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa tangu mwaka 2000 na Ndugai amefanya kazi za uongozi wa juu ndani ya chama cha CCM na bunge, akiwemo kuwa naibu spika wa bunge kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2015, na amefariki akiwa na umri wa miaka 65 kwani amezaliwa Januari 21 mwaka 1960. Ndugai ana shahada ya udhamili katika utawala wa umma na amepata mafunzo mbalimbali ya uongozi ikiwa ni pamoja na mafunzo ya bunge huko Westminster. Kabla ya siasa alifanya kazi katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo alistaafu akiwa na cheo cha meja. Alichaguliwa kuwa spika wa bunge la 11 na la 12 akiongoza bunge kwa miaka 6. Alipokea kura nyingi 344 kati ya 345 katika chaguzi wa spika mwaka 2015 na akasisitiza kwamba bunge lake litakuwa la matokeo chanya na sio tu la ndio au hapana. Ndugai alijulikana kwa msimamo wake wa kujitegemea baada ya kukopa mikopo ya nje. Ndugai alijulikana kwa misimamo yake wa kujitegemea badala ya kukopa mikopo ya nje. Alisema mara kwa mara kwamba Tanzania inapaswa kujenga miundombinu kwa tozo za ndani badala ya kuongezeka kwa madeni. Kauli yake ya Disemba mwaka 2021 ambapo alihoji mkopo wa shilingi trilioni 1.3 uliokopwa na serikali kutoka IMF ilisababisha mzozo mkubwa, na alisema hivi hivi, ipi ni bora sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuendelea kukopa madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa? Kauli hiyo ilikosolewa na viongozi wa CCM na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alisema ilionyesha hofu za kisiasa za mwaka 2025. Januari 6 mwaka 2022, Ndugai alijiuzuru kama spika baada ya shinikizo kutoka ndani ya CCM, hasa baada ya kauli yake kuhusu mikopo. Alisema uamuzi huo ulikuwa wa hiari na kwa maslahi ya taifa, lakini baadaye alidai kuwa alishauriwa na waziri mkuu mstaafu John Malecela kujiuzuru usiku mmoja kabla. Alirudi kuwa mbunge wa kawaida wa Kongwa, lakini amepoteza mamlaka juu aliyokuwa nayo kama spika, ikiwa ni pamoja na kuongoza kamati za bunge na msafara wa kifahari. Ndugai aliwahi kushiriki katika mzozo wa kisheria kuhusu wabunge 19 wa Chadema wakiwemo Halima Mdee waliovuliwa wanachama wa chama chao lakini wakabaki wabunge. Baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA lilikosoa msimamo wake wa kuwaruhusu kuendelea kuwa wabunge, wakisema hakuwa na mamlaka ya kuingilia mambo ya ndani ya chama. Soko pia lililopewa jina lake huko Dodoma lilijengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 14 limekumbwa na changamoto za wafanyabiashara kulitelekeza kwa sababu ya eneo lisilofaa, ikiwa ni mradi wa mfano ambayo haujafanikiwa. Baada ya kujiuzulu, Ndugai ameendelea kuwa mbunge wa Kongwa, lakini amepunguza ushiriki wake wa umma. Alisusia sherehe za miaka 45 ya CCM mwaka 2022 ikionyesha kutoridhika kwake na chama. Ameonekana akifanya shughuli za kawaida kama kuendesha gari lake mwenyewe, jambo lililoshangaza wengi huko Dodoma. Mnamo mwaka 2025 kuna uvumi kwamba anaweza kupoteza kiti chake cha Kongwa kwa Deus Sefu, akionyesha changamoto za kisiasa zinazoendelea. Ndugai alikuwa anaonekana kama mzalendo anayependa kujitegemea kiuchumi, lakini kauli zake za wazi zimesababisha migogoro na viongozi wenzake wa CCM, hasa Rais Samia. Wengi wanaona kujiuzuru kwake kama ishara ya ukosefu wa uhuru wa muhimili wa dola nchini Tanzania, ambapo muhimili wa serikali umeonekana kuwa na nguvu zaidi kuliko bunge au mahakama. Ndugai alijiuzuru akidai uamuzi ulikuwa wa hiari, lakini shinikizo la kisiasa na ushauri wa John Malecela ulichangia. Hayo ni wasifu wa Job Ndugai na mambo yaliyotokea kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2025, na leo hii tumepata taarifa mbaya ya kusikitisha inaonyesha kuwa Ndugai hayupo tena duniani.